Hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi katika mitandao ya kijamii. Sasa kufuatia siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 9 ambapo kesi kubwa nchini Tanzania imekuwa ikiendelea kuunguruma, ni kesi ambayo inamuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amefika mapema sana asubuhi ya leo hapa katika ukumbi wa namba 2 wa mahakama, na pia viongozi mbalimbali wa chama na mabalozi wameshakwisha kufika. Jumla ya viongozi ambao wamefika katika kusikiliza kesi ambayo inamuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni viongozi mbalimbali. Kianza na wa kwanza ni makamu mwenyekiti John Heche, lakini pia vilevile katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika, lakini mwingine ni Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu. Wa nne ni Boniface Jacob, mwenyekiti wa kanda ya Pwani, na mwingine ni Joseph Haule ambaye ni Professor J, mbunge mstaafu wa Mikumi awapo. Lakini pia vile namba 6 wapo wakurugenzi mbalimbali wa chama na maafisa mbalimbali wa hapa nchini. Watu wengine ambao waliopo hapa ni wanachama kutoka mikoa mbalimbali, ambapo wengi wao wamekuja kusikiliza shauri hilo ambalo linamhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika kesi yake ya uhaini. Kitu pekee ambacho kinalichoripotiwa katika mahakama kuu ya Masjala ndogo jijini Dar es Salaam ni wanasiasa ambao kuwepo katika mahakama hiyo hawaoni dalili ya kwamba kesi hii itarushwa live, kwa sababu wao wenyewe wameandika kufuatia mitandao ya kijamii, wamesema hatuoni vitendea kazi hapa mahakamani vya kutuaminisha kuwa kesi itakuwa live streamed. Tunajitahidi kushare hapa chochote kinachowezekana au kinachoendelea mahakamani. Tukumbuke leo kesi ya uhaini inakuja kwa mara ya kwanza, na zoezi linalofanyika kwa mujibu wa mahakama ni pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kusomewa shtaka lake pamoja na kusomewa hoja za awali, yani PH. Jambo lingine tunalolitegemea linaweza kuibuka leo ni kwamba Mheshimiwa Lissu ataenda kujiwakilisha mwenyewe au atawakilishwa na mawakili wake. Hili ni swali ambalo limeulizwa katika mitandao ya kijamii. Jibu la swali hilo pengine tutalipata leo baada ya kesi hiyo kuanza. Lakini mpaka sasa walioko ndani ya mahakama wamesema kuwa hawaoni dalili yoyote ya kesi hiyo kuanza. Lakini pia vilevile kuna jopo kubwa la mawakili. Hadi sasa mawakili walioingia katika ukumbi huo kwenda kusikiliza shtaka la Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni mawakili idadi wapo 30 na zaidi ya 30, kwani hawa walioonekana, mmoja wa kwanza ni Mzee Mpale Mpoki, lakini pia vile vile wa pili ni Dr. Ruge Nshala, watatu Hekima Mwasipu, lakini wa nne Gaston Shando, wa tano Deogratias Cosmas, lakini wa sita Paulo Kisabo, wa saba Sisti Alois, wa nane Friedrich Msaki, wa tisa Nshon, wa 10 Catherine Michael, wa 11 Ikoti Lissu, wa 12 Michael Mwangasa, wa 13 Emmanuel Chengula, wa 14 Gloria Olomi, wa 15 Deus Singa, wa 16 Dickson Matata, wa 17 Jacobo Mogendi, wa 18 Doris Kafuku, wa 19 Meshack Dede, wa 20 Achilles, wa 21 Barnabas Nyalusi, wa 22 Andrea Chima, wa 23 Moses, wa 24 Suleiman Matauka, wa 25 Happiness Michael, wa 26 Maria Mushi, wa 27 Michael Lugina, wa 28 Kulwa William, wa 29 Idi Msawanga, Wa 30 Saul. Lakini pia vile vile tukio ambalo limekwisha kuendelea hapa mahakamani ni muda huu mahakama ndo anamtoa tangazo muda huu kwamba kesi inaanza rasmi. Kwa hiyo kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea mahakamani, basi tutakuwa tunakupenyezea taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea mahakamani. Hivi sasa ni saa 6 na dakika 40 ndipo kesi inaenda kusikilizwa katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuwa karibu nasi ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.